Ndugu mpenzi mtazamaji wa Luhalala TV, ni mimi mtangazaji wako Jabir Suleiman Saidi wa Luhalala TV. Karibu kipindi hewani ni Tunakuletea.
Wilaya. Leo tumeona tukutembelee tukuulize maswali machache ambayo yanaweza yakafumbua watu ambayo walikuwa wana hamu sana kukuona katika moja na mbili. Hiyo moja na mbili ni swala ambalo tunaweza tukakuuliza katika watu ambayo walitia nia ya udiwani na wewe ulikuwepo, Bwana Mbogo Athumani. Je, ni kwa nini sasa jina lako halikurudi?
Asante. Ni kama ulivyonitambulisha, ni kweli mimi naitwa Mbogo Athumani, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya.
Yes. Ndio.
Umesema jina halijarudi mpaka sasa hivi, bado majina yapo kapuni, hamna anayejua ni jina gani litarudi.
Yeah.
Lakini tu mimi kifupi, nilikuwa ni mmoja wa tiania nafasi ya udiwani kwenye kata ya Igunga. Tulikuwa 17 na nafasi ni moja. Nafasi hiyo moja inapatikanaje? Utaratibu wa chama ilikuwa ni majina mangapi? Majina matatu. Yakishaenda majina matatu yanarudi, yanapigiwa kula. Lakini baadaye tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliongeza idadi ya wagombea. Walifika kwa mfano kata ya Igunga wagombea mpaka 6. Bado mimi sikuwa mmoja wa wale 6. Sio kwamba sisi ambao hatukuteuliwa kwenye zile nafasi 6, sio kwamba tulikuwa hatufai. Nyinyi mnakumbuka 2024 mimi nilikuwa campaign manager kwenye kata hii. Hawa vitongoji wote waliopo kwenye kata hii, mimi nilikuwa campaign manager. Wamepitia kwenye mikono yangu. Chama kina utaratibu wake. Inawezekana pengine sisi nafasi zetu chama kitatuona labda ziko nafasi nyingine kwenye chama, nafasi ni nyingi. Pengine viongozi wameona huyu hapa hatoshi, au huyu hapa sio nafasi yake, saizi yake ni hapa. Umri bado tunaendelea kukipambania chama, na mimi niwaambie tu kwamba huu mwaka wa 25 ni mwaka wa uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Niwaombe wana CCM na hasa wale wenzangu ambao hatukubahatika kuteuliwa kwenye zile nafasi 6, kiunge chama mkono, tumuunge rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyinyi watangazaji ni mashahidi, rais wetu amefanya mambo makubwa kwenye nchi hii, miradi mnaiona, huduma za kiafya, elimu, watoto wanasoma bure kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tuangalie nchi yetu, tusiangalie nafasi za ndani ya chama. Ndiyo mtangazaji.
Umesema wakati huu tupo kwenye kipindi cha uchaguzi wa 25 kuelekea 30. Je, unaweza ukaniambia hali ya hewa sasa katika kata ya Igunga ipoje kuelekea uchaguzi huu? Watu wanasema nini kuhusiana na Daktari Samia Suluhu Hassan na hali ya hewa kichama kiujumla inasemaje demokrasia?
Hali ya kichama ni shwari na watu wamekubali Oktoba watatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi CCM tunajivunia wanachama. Tuna wanachama wanaohesabika. Vile vyama vingine hawana wanachama ambao wanahesabika, sisi tuna wanachama. Na niwatumie salamu tu wapinzani kwamba mwaka jana tuliwapiga mpaka wakapauka, mwaka huu tutawapiga mpaka watapotezana.
Okay. Ni vizuri sana, watapigwa mpaka watapotezana.
Watapotezana.
Hiyo nimeipenda Bwana Mbogo Athumani. Je, unawaambia nini sasa wajumbe wa mashina, matawi pamoja na wananchi kwa ujumla? Wafanye nini kuelekea sasa uchaguzi huu? Wajiandae na nini? Maana aliyefanya mengi Daktari Samia Suluhu Hassan yanaelezeka na yanaonekana kwa macho. Je, unawaambia wafanye nini sasa kwenda kurudisha shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan?
Mimi labda nitamke neno moja. Na uzuri mimi ni mzoefu wa siasa hizi.
Ndio.
Mkumbuke nimekuwa msemaji wa vyama vya siasa 17. Wakati huo nikiwa opposition kwenye vyama vya upinzani.
Ndio.
Lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa chama cha UDP. Siasa za CCM ni tofauti na siasa za upinzani. Siasa za CCM, moja ya sifa wana CCM, wana ushirikiano. Naamini kwa ushirikiano ambao walionao kwenye ngazi ya mashina, ngazi ya matawi mpaka kata na wilaya, tushirikiane kwa pamoja, tusiziyumbishe kula zetu zikaanza kwenda kwa wasakatonge, maana wale wengine ni wasakatonge. Chama bora ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Kwa hiyo basi tuhakikishe tunashirikiana, tumpe Daktari Samia Suluhu Hassan kula za kutosha, tukipe chama chetu kula za kutosha. Kwa atakuja diwani, maana nimewaambia hapo mwanzo sisi hatukuteuliwa. Diwani atakayekuja na yeye pia tumpe kula za kutosha, kwa sababu ndiye ambaye watu watakuwa wameona kwa kipindi hichi anaweza akawaongoza. Mimi binafsi sina kinyongo, sina kinyongo kwa sababu siasa nazijua.
Mtazamaji, kama jinsi ulivyomsikiliza Bwana Mbogo Athumani. Bwana Mbogo Athumani, Mwaka jana umetaja hapo, nimesikia ukisema kwamba umeshawahi kuwa yaani umetumikia uongozi katika vyama vya kisiasa sehemu nyingi, umeshawahi kuwa mwenyekiti wa UDP. Mwaka jana pia tuliona ulikuwa kampeni manager kupitia Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa serikali za mitaa pamoja na vijiji umetwaa ubingwa mnono, umeleta nyumbani. Mwaka huu umevuta fomu na jina lako halikurudi. Vipi, haujanuna?
Ndugu mtangazaji, kwanza labda ni kutoe shaka. Mimi mwaka 2022 niligombea nafasi ya uenezi wilaya ya Igunga na kura zikapungua kidogo, sikununa. CCM sikufuata vyeo, maana vyeo niliviacha kule. Nilikuwa msemaji wa vyama vya siasa, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha UDP, mjumbe wa kamati ya ushauri ya fedha DCC. Nimekuwa na vyeo vingi. Kwa hiyo mimi CCM sikufuata vyeo, na niwapongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata. Nimekwambia hapo mwanzo, CCM ina nafasi nyingi. Inawezekana wameona sifai kwenye nafasi ya udiwani, pengine naweza nikawa DC huko mbele. Wewe unitakii mema, ndugu mtangazaji.
Hongera sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Luhalala TV, nakusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma noma. Weka comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Weka swali lako hapo, then tutakurudia. Vipindi vingi sana vinakuja, hususan kipindi hewani ni Yajue. Yajue ni kipindi bomba sana, tunakuletea mambo moto moto kama hivi. Bwana Mbogo, karibu sana katika studio za Luhalala TV.
Nishukuru ndugu mtangazaji, lakini rai yangu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, unajua kuna wengine asipoteuliwa ananuna. Tusinune, maana unaponuna inaonekana shida yako wewe ni vyeo, sio kutumikia chama. Tushirikiane, tuwape viongozi wetu ushirikiano, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, tuwape ushirikiano, tusinune, tushirikiane kujenga chama chetu. Asante ndugu mtangazaji.
Asante na karibu sana katika ofisi zetu.
Asante sana.
Asante.